Karibuni ndugu watazamaji katika kipindi cha leo cha uchumi na biashara. Kama kawaida, tunajadili mambo mbalimbali yanayohusu uchumi na biashara ndani na nje ya Tanzania. Tunashauriana, tunapeana elimu, tunaulizana maswali ili mradi kuleta mazingira safi zaidi katika uchumi wa Tanzania. Na kawaida tunakuwa na mgeni na leo tunaye mgeni, baadaye nitampa muda atajitambulisha, lakini mada ya leo tunazungumzia mitizamo ya uchumi, mitizamo ya kiuchumi, mabasi kufanya kazi masaa 24. Mtizamo wa kiuchumi, mabasi kufanya kazi saa 24. Tunaye mgeni atajitambulisha, yeye ni nani, anafanya nini kuhusiana na hii mada, tutajua kwa nini ndiye mgeni wetu leo.
Asante sana. Kwa majina anaitwa Francis Mgasa, ninajitolea katika nafasi ya wenyekiti wa shirika la Umoja wa Haki za Wasafiri Tanzania. Shirika hili lilipata usajili wake tarehe 4 ya mwezi wa kwanza mwaka 2017. Kwa hiyo mwaka huu 2019 tumesherehekea miaka miwili, lakini kuna matokeo makubwa ambayo tunaona utekelezaji wetu wa majukumu. Mungu akitupa uhai tukakaa miaka 10, miaka 15, basi maisha na uchumi wa Tanzania utaenda kukua.
Unapiga kampeni kusudi uchaguliwe mwenyekiti tena. Twende kwenye mada, twende kwenye Francis, nashukuru sana na bila shaka tumefahamiana kwenye mambo mbalimbali, ujasiriamali na kadhalika. Wewe ni mhamasishaji, unatoa ushauri hapa na pale, lakini kwa maana ya usafiri mmekuwa mkitetea au sijui kama ni chama au kama wasafiri sielewi, ili swala la mabasi kufanya kazi saa 24. Hebu tupe, tunasema background, tupe muktadha mpana.
Asante. Ili swala zamani kabla ya hili zuio ilikuwa hivyo, kwa mtu yote atakuwa anakumbuka. Inaonekana kulitokea hali ya kutokwenda sawa, uvunjaji wa sheria na kanuni, na ikaonekana kwamba ili kurudisha hali ikae sawa, ikasemekana kwamba usafiri sasa usitishwe, haya mabasi ya masafa marefu ya abiria yawe yanaanza safari zake mapema, lakini zaidi ya saa 4 usiku yasiendelee, yasiruhusiwe kuendelea na safari, yani yaweze kupaki. Na hivi vitu kuna watu walifanya tafiti, itakuwa ni mazao ya wataalamu wetu na wasomi na watu wanaopenda mambo yaende. Sasa na mimi kama mdau wa masuala haya nikasema hapana, sikushirikishwa kwenye ule utafiti. Hata kama walikuwa 25, labda ingekuwa ni moja ya 24 au ngapi. Yani, mimi ningebaki na mtazamo huu huu tu wa kuona kwamba kama profesa tunasema kwenye mabasi watu wanaiba simu, hatuwezi kusema kwamba solution watu unavyoenda kwenye basi uiache simu nyumbani. Lazima tuangalie, tumdhibiti.
Kwa lugha nyingine, kwa lugha wenzetu huwa tunasema fix what is broken.
Yes.
Tatua lile tatizo la msingi. Lakini tusijikite sana hapa kwenye huo msingi, nafikiri msingi tumeshaeleweka. Na msingi tunaozungumzia ni kwa ni ili alilosema Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani
Aya, basi na mimi kwanza nianze pia kwa kumshukuru huyu mheshimiwa waziri na kumpongeza pamoja na mambo mengine, sio hili tu.
kwa kuhusu sasa kwamba mabasi sasa afanye kazi saa 24.
Kiuchumi mabasi afanye kazi masaa 24.
Sasa nataka niweke katika mtizamo mpana zaidi ya kiuchumi. Hii swala la mabasi itakuwa ni kijimfano tu. Kuna kitu tunaitwa uchumi wa masaa 24 kwa nchi za wenzetu, tunaita 24 hours economy. Ni maeneo ambayo yapo tunajadili na tunaandikia hapa na pale kwamba je, tufanye uchumi wa masaa 8, tufanye uchumi wa masaa 20 16, tufanye uchumi wa masaa 24 au la. Sasa katika hii dhana ya uchumi wa masaa 24 ni kwamba yani dunia haipaswi kulala kwa lugha fupi. Dar es Salaam haipaswi kulala, Tanzania haipaswi kulala. Masaa 24 inabidi kuwepo shughuli zinaendelea za uchumi, za kuzalisha mali, za kusafirisha, za kutumia na kadhalika. Kwa hiyo hii swala la mabasi ni mojawapo tu. Kwenye masuala ya maduka kwa mfano makubwa makubwa haya, madogo madogo ya mabaa na kadhalika, afanye kazi masaa 24. Kwa mfano mimi nimekuwepo Kigali wakati fulani, kuna baadhi ya supermarkets hizi saa 4 usiku, saa 8 usiku, saa 9 usiku ukifungua yapo. Bandari tumeona Mheshimiwa Rais pia aliwahi kutangaza hapa ifanye kazi masaa 24 ikilia mizigo, sijui kama ni cha kudumu au kwa muda fulani. Tunazungumzia katika masaa 24, uchumi, dhana ya masaa 24 tungetegemea soko kama ni Kariakoo, masaa 24 biashara zinafanyika, viwanja vya ndege, mashule, ndio mtizamo mpana. Sasa hili swala la mabasi ni mojawapo tu kati ya dhana kubwa ya uchumi wa masaa 24, 24 hours economy. Tunasema sasa kiuchumi tunapokuwa tunafanya kazi masaa 24, maana yake ni nini? Kinadharia ni kwamba tumefungua muda, tunaongeza wigo wa kufanya miamala, wa kununua, wa kuuza, wa kuingiza mapato ya serikali, ya mtu binafsi na kadhalika. Ndiyo muktadha mzima. Kwenye hii ya mabasi, rafiki yangu, ikoje?
Hii ya mabasi inataka kuungana na huko ambako umekutolea mifano.
Nyie mlivyotetea hii jambo, hoja ni nini?
Hoja yetu sisi kiuchumi ilikuwa ni kuhakikisha tunayatumia kwa ufasaha yale masaa 24 ambayo ameyatoa Mungu.
Kiuchumi.
Kwamba tuna masaa 24 kwa mtu aliyefanikiwa, kwa mchawi, kwa mzembe, yani kwa kila mtu ni masaa 24.
Lakini tizama Francis, na nitaenda kwenye vifungu vya vitabu vitakatifu.
Ndio.
Mungu akaumba mchana, Mungu akaumba mwanga akauita mchana, Mungu akaumba giza akaliita usiku, na usiku ukawa muda wa kupumzika. Sasa unataka kusema nini hapa?
Mungu ametuambia pia tuombe kila wakati, tukeshe tukiomba. Kwa hiyo kwenye falsafa hiyo mimi naungana na wewe, lakini sisi kama taifa linalohitaji kukua tunaishi kwa kutegemeana.
Sawa, twende.
Kuna sehemu zinatoka malighafi, kuna sehemu kuna watu wanazalisha, kuna sehemu tunaishi tunafanya kazi, lakini tunategemea pia connection. Ndio huu usafiri unavyokuwepo.
Sawa.
Na serikali yetu imejitahidi sana kujenga miundombinu rafiki, kwamba inaingia gharama, inaweka barabara, inaweka taa, inaweka vituo vya ukaguzi wa njiani huko vinakuwepo. Kwa hiyo usafiri huu utakavyokuwa wa masaa 24, tunategemea kwamba uchumi utaenda kukua, watu hawataumia wala watu hawatakwenda kukosa huduma. Kama ulivyotangulia kusema kwamba usafiri unavyokuwa masaa 24, vile vyombo vya usafiri pamoja na wasafiri wanategemea huduma zingine. Ina maana yale magari yanatumia mafuta. Yale magari yanaweza akahitaji karakana kama kuna shida yoyote imeweza kuwa imetokea hapo katikati. Kwa hiyo wasafiri watakavyofanya masaa 24, tunamaanisha kwamba sasa vyombo vya ulinzi na usalama viweze na vyenyewe kuhakikisha kwamba usafiri huu unawezekana. Hizi taasisi za mambo ya afya, uokoaji na dharura zikijitokeza iwepo, na hata wenzetu wa zimamoto na uokoaji, breakdowns hizi cranes, kama kuna chochote kimefanyika iweze kuhakikisha na zenyewe zinaweza zikausapoti.
Ndio.
Kwa wasafiri peke yake na mabasi hawataweza kuwezesha hiki kitu kikafanyika peke yao.
Sawa, tunachozungumza sasa faida ya kiuchumi. Faida ya kiuchumi sawa, ndio sawa, basi linakwenda masaa 24 linatokea labda Kigoma kuja Dar es Salaam, maana yake lisilazimike kulala pale Morogoro au pale Dodoma, linatokea Kagera kuja Dar es Salaam, lisilazimike kulala Mwanza na kadhalika. Ndio dhana nzima, lakini najaribu kufikiria pengine haya hapa katikati sehemu ambazo unaweza kwenda ukarudi. Yanaweza kaingia tamaa, gari likapigwa spidi likafika Arusha likageuza usiku huo huo. Usalama wetu ukoje pale? Kweli kiuchumi ni vizuri.
Usalama wetu.
Mimi mwenye basi natumia ni efficiency, natumia basi langu vizuri. Kwa mfano Disemba tutaiona sana hiyo huko watu ambao tunaendaga kuiji. Nitaendesha basi langu, nitalitumia vizuri, nitarejesha mkopo, nitapata mapato, pengine na wafanyakazi wangu nitawalipa na nini, serikali itapata kodi zake pale na nini na nini. Changamoto hizi kwa sababu nafikiri kilichopelekea zikasitishwa kulikuwepo pia masuala ya wizi na kadhalika, na nafikiri Mheshimiwa Waziri ametumia lugha nzuri sana kwamba tupaswi kupangiwa taratibu zetu na bijambazi. Kiuchumi tunapata, lakini ukweli unabakia pia kuna changamoto hapo.
Sasa mimi kama mtaalamu wa masuala ya usafiri na dhana nzima ya usafiri ndio inayoendesha uchumi, lazima niweze kukubali kwamba tu kama basi linatakiwa lisitembee zaidi ya kilomita 200 kwa siku moja, wataalamu wakisema, ina maana hawa wasafirishaji itabidi waweke mabasi sasa yanayopokezana, sio kwangu mimi msafiri.
Ndio.
Ina maana mimi kama naenda Bukoba, nikitoka hapa mpaka kufika Manyoni Singida, zile kilomita zikifika, ina maana leseni ya huyu msafirishaji lazima iruhusu kwamba awe ameleta basi lingine pale, likifika hawa hapa wateremke tupande kwenye lile. Lengo letu ni sisi tufike ndani ya siku, kama basi linaweza likatembea kama sio bovu, dereva hajalewa, yani kusiwe na tatizo lolote la kiufundi la kutuzuia sisi.
Sina hakika sawa.
Yani ndio huo ndio mtazamo mkubwa. Zikija sababu zingine tunakaa tena mezani, zinaweza zikaja sababu nyingine hazina mashiko.
Aha.
Kwa mfano mimi nakwambia tunatakiwa tutoke Dar es Salaam twende Mwanza, kilomita 1200 na kitu karibu 1300. Tukigawanya kwa hizo kilomita 80 kwa saa wanazotaka, lazima masaa yanakuwa yameshazidi masaa 18, 16 hivi. Kwa hiyo ina maana sasa pale siku automatically inaweza ikawa kama imekaribia kuisha.
Ndio.
Ina maana kuniambia mimi nipaki gari saa 4, gari zima, madereva wamesema waajiriwe wawili na wako wawili. Ina maana kama hawajaajiri au hawajaangalia, ili ni kosa lao. Profesa, unawapa vijana mtihani pale, alafu hauna msimamizi. Sasa mtu akipata 100 utadauti kwa sababu gani?
Haiwezekani. Kwa hiyo ninachotaka mamlaka ziunge mkono hii kauli ya waziri ambayo ni kauli ya serikali. Twende tukafanye kazi, twende tukaitekeleze, na kila mtu aweze kuhakikisha kwamba anaelewa maana ya usafiri, usafiri uwe salama, mizigo isizidi, magari yasikatishe ruti, yasiende mbio, magari mabovu yasionekane barabarani. Hivi ni vitu ambavyo naona umetoa mifano ya nchi nyingi. Mimi sijawahi kwenda hata Kenya, lakini nimekuja na mawazo haya.
Ndio.
Tatizo letu sisi wa Tanzania huwa tunamwangalia mtu, yaani unafikiri kwamba labda mtu mrefu ana mawazo marefu, mtu mfupi sio sahihi.
Marefu.
Hii ni mitazamo ambayo ndio imeweza kutufikisha hapa. Mimi mpaka nimeweza kuja na hoja hii, mimi nimefanya utafiti. Ina maana wale waliotengeneza ule utafiti wakasema kuna madhara, ina maana sasa hivi na wao waende tena field, waje na hoja. Kwa hiyo tunataka tuweze kujadili. Mimi ni mwanasaikolojia, ninaweza nikajua kabisa tu kwa kauli hii huyu mtu aidha kulikuwa kuna baridi au kulikuwa kuna joto, ndio maana amesema hivi.
Amesema hivi.
Lakini ukimuuliza kesho au baadaye anaweza akanyamaza.
Sawa. Kwa hiyo sasa kimsingi hii sasa basi mabasi kuendesha za masaa 24, kufanya kazi masaa 24. Kiuchumi naona bila shaka ni fursa kwa vyovyote pale. Ni fursa kwa
Na sasa profesa wewe inabidi sasa wewe ni profesa, mimi sina hata degree moja. Wewe jaribu sasa na wewe kunisaidia kwamba ndugu Francis, wewe kwa mawazo yako mimi nimeweza kuona labda hivi hapa iwe hivi pale iwe hivi. Mimi kwa mtazamo wangu hapa kuna triangle. Sisi hapa ni wasafiri. Hizi huku ni mamlaka za usimamizi, hawa ni wanaomiliki chombo. Kwa hiyo tunatengeneza triangle.
Ndio.
Sasa hii piramidi, pembe tatu.
Pembe tatu.
Kwa hiyo sasa katika hivi tunaweza tukajaribu kuangalia faida na hasara. Na mpaka mimi nimekuja kwenye mawazo haya, nimeweza kusafiri masaa 24, nimeweza kusafiri kwa kulala njiani. Mpaka hapa napozungumza Wizara ya Afya kuna mapendekezo yangu. Kuna mlipuko wa magonjwa. Hawa watu wanalala kwenye mabasi mle ndani, injini ikishazimwa lile basi linakuwa kama godauni.
Mtizamo ya kiuchumi mabasi kufanya kazi masaa 24. Na tusema mimi ni kweli ni fursa. Ni fursa kwa maana ya kwamba mtu mchana unaweza kufanya kazi zako, jioni ukasafiri ukaenda zako.
Ndio, kabisa.
Kwa hiyo huhitaji kuua siku nzima, kwa kutumia lugha hiyo, kuua siku nzima kwa sababu eti umesafiri.
Unasafiri. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kufanya kazi ofisini usiku ukasafiri na kadhalika, ukaingiza fedha, ukaingiza kipato, ukatoa huduma kwa ile sehemu inayokuhusu. Umezungumza wakati fulani watu tukijiandaa hapa, una likizo yako ya siku chache sana, pengine umeomba, pengine masuala ya misiba na kadhalika. Badala ya kutoroka badala ni mpango, tukubali tu kuna misiba mingine tunazika labda Jumamosi, badala ya kutoroka Ijumaa nzima, basi ukafanya kazi mpaka mchana, mpaka Ijumaa hiyo ukamalizika, ukapanda basi ukaenda kwako ukazika, Jumatatu ukarudi tena ofisini kwa sababu hiyo. Kwa hiyo mi kwa mtizamo huo ninaona kabisa hizo fursa kwamba ni wigo, ni huduma zinapanuka, na katika hiyo huduma ya kupanuka bila shaka ndio inasaidia mapato ya mtu binafsi na kadhalika na kadhalika. Lakini nataka kuzungumza vile vile ni hizi sasa masuala ya uchovu. Kwa mfano kama dereva kama usema uchovu unadhibitiwa sasa na hilo takwa la kisheria kwamba baada kama unaendesha gari kilomita kadhaa lazima madereva wawili kwa mfano.
Ndio.
Kwa hiyo hawezi kutoa mtu kutoka Kagera huko mpaka Dar es Salaam bila kupumzika.
Ni kweli.
Ya, lakini kwa maana ya fursa hiyo tunasema sio fursa kwa mabasi tu. Kwa hiyo kusudi hiki kifanye vizuri na tupate hizi faida za kiuchumi, ni lazima na yale makando kando yanayozunguka hii sekta ya usafiri wa mabasi yawe sawa. Kama tukasema kwa mfano viwezeshi, mimi naita viwezeshi, kwa mfano vituo vya mafuta, maana yake navyo vifanye kazi masaa 24.
Ndio.
Kwa hiyo unaona hapa tunafungua hicho kitu tunachoita uchumi wa masaa 24.
Kwa hiyo ina maana hata yule anayeuza mafuta sales zake zina ndio.
Maana yake ukifungua masaa 24 sales zake zinaongezeka. Sisi kuna kitu tunaita performance kwenye kampuni, na mimi hufundisha vijana ule muda unakuwa tusipokuwa umekuwa exposed, ule muda ambao unafanya miamala, ule muda ambao umefungua biashara yako, unavyozidi kuwa mkubwa kimsingi ndivyo muda pia unaofanya miamala mingi zaidi. Lakini pia maana yake tutataka pia masuala ya ulinzi, vituo vya mafuta hivi vinavyouza vikauza vikauza, kishafika usiku, hizi kesho tunapeleka wapi? Tutazitaka pia benki zifungue masaa 24 ziende kupokea hii fedha yangu. Maana yake nikiuza kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 12 asubuhi, watu wabaya, watu waovu, watu wenye nia ovu wanaweza wakaiba. Lakini naelewa siku hizi kuna baadhi ya mabenki yameshaenda kimtindo kiteknolojia zaidi kwenye ATM unaweza ukaenda ukadeposit. Kwa hiyo nafikiri hapa tunaonekana kama tunazungumzia mabasi tu kuelezea masaa 24 kusudi kupata hizi faida za kiuchumi.
Ni mfumo, ni swala la mfumo, ni mambo mapana zaidi. Kuna masuala ya miundombinu ya afya, hatuombei wala hatusemi vipi, lakini ikitokea kutokea ajali na kadhalika, bila shaka vitu mara nyingi viko wazi, hiyo sio tatizo. Lakini pia tumezungumzia hili swala la hizi karakana kwa mfano. Maana yake lazima mtu akae standby kwamba sawa, kuna gari inapita hapa saa 7 usiku, saa 8 usiku, ikitokea imeharibika hapo inabidi iweje. Kwa hiyo unaona ni tunazungumzia mabasi, lakini inafungua boksi kubwa zaidi. Ndio.
Ni kweli kabisa Profesa. Umetoa mfano wa kituo cha mafuta. Vituo vya mafuta vya hapa kwetu vinatakiwa na vyenyewe sasa kama wawekezaji waweze kutanuka. Kituo cha mafuta kinatakiwa kiwe kina sehemu kidogo wanaweza wakaweka oili, wakaangalia oili, wakaangalia tairi, wakaosha gari, mtu akapata pale mini restaurant na nini. Alafu hata vitu vingine wanaweza wakafanya kwa credit facility. Umezungumzia security ya hela. Ina maana mimi kama nina kampuni, nina basi, nina license, natoka huku naenda huku, ninaweza nikafika sehemu nikawa na kama ni coupon au mnaita zile kadi za namna gani sijui, akaonyesha ile transactions zikafanyika bila kutoa ile hela ya moja kwa moja.
Usalama. Ndio. Bila na hiyo ni muhimu sana Francis, kwa sababu tunazungumzia sasa uchumi wa kidijitali, uchumi wa kidijitali kwa maana ya kwamba kusema kweli hata kwa maana sasa maana ndiyo yanayotokana na uchumi wa masaa 24.
Ndio.
Na hapa nilianza kusema tunazungumzia uchumi wa masaa 24 kwa maana ya mabasi, lakini uchumi wa masaa 24 yatahusu hizi supermarket, yatahusu pengine masoko kama nataka tupanue zaidi. Hiyo hoja ya ulinzi na usalama kwamba sasa kuna keshi kubwa na nini inatatuliwa kwa kutumia mifumo, kwa kutumia mitandao. Mafuta yale kusema kweli, kwa uchumi wa sasa hivi, dunia ya leo ilipo, hupaswi kuuza mafuta kwa cash kusema kweli. Na tunavyokwenda na tunakotakiwa kwenda, hata kwenye haya maduka makubwa makubwa, hata ingekuwa ni pale Kariakoo, kama tukiamua kwenda uchumi masaa 24, inabidi sasa tuingize pia hiyo mifumo mingine mingine ya kidijitali ya kufanya miamala yetu kidijitali, kununua, kuuza kwa simu kwa mfano. Bado swala la credit card halijaingia sana hapa kusema kweli. Watu wengi tuna hizi kadi za benki na kadhalika, lakini kiasi gani unaenda kuchanja pale nikalipa, bado ni wachache. Hiyo lazima tukubali, lakini ni vizuri kusudi uchumi wa masaa 24 uweze kufanya kazi vizuri na kuondoa hiyo hoja ya ulinzi na usalama. Uchumi wa kidijitali, teknolojia imetutatulia sana swala hilo. Ni maana tunazungumza masuala ya mageuzi ya nne ya viwanda. Hamna haja tena ya kufanya miamala ya keshi ya kubeba. Zamani zile tuliwahi kubeba kuona biashara, mtu anaweka fedha kwenye gunia kwenda kununua mali kutoka tuseme, na wataniaga baadhi ya marafiki zangu, wanafunzi wangu wa Kinga, kutoka Ukinga, kutoka Moshi, kutoka wapi, gunia la fedha kesh anaweka juu ya keria pale kwenda kununua mzigo Kariakoo. Ni mambo ya zamani sana.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Hata hapa mimi umenisaidia, nimeweza kufaidika na mjadala huu, kwanza kujua kuna hiyo uchumi wa masaa 24 na
Wenzetu wanasema 24 hours economy.
24 hours economy. Huku mimi niliwahi kupata tatizo kwenye pharmacy tu.
Aha.
Yaani unaweza ukajikuta mambo ya afya hali kubadilika huwa haichagui itabadilika muda gani. Sasa unampigia simu rafiki yako anakwambia anaenda Namanga, anakupigia simu huyu unamwambia anaenda Kawe, unampigia. Sasa tunazungumza kwa nyinyi ambao mnakaa hapa mjini. Kwa mimi ambaye natoka mkoa wa Pwani kule, manake ikishafika saa 12 huruhusiwi kuumia, huruhusiwi kupata any kind of emergency.
Huruhusiwi.
Yaani huruhusiwi. Kwa hiyo ina maana
Maana jogoo, kuku wakishaingia ndani na wewe ingia ndani.
wakishaingia kila kitu kinakuwa na wewe umetakiwa wewe umeingia ndani. Mtoto kafunga banda vibaya, kabanwa na kidole,
Hiyo inaitwa 12 hours economy, uchumi wa masaa 12.
basi naona huo bado unatugharimu kwa sehemu kubwa. Kwenye psychology tunafundishwa kwamba lazima mtu uwe na maono, na maono yana sifa kuu tatu kubwa. Sifa kuu ya kwanza, maono lazima yawe makubwa kuliko umri wako. Alafu sifa ya pili ya maono lazima yawe ni makubwa kuliko elimu na uwezo wako wa kiuchumi uliokuwa nao.
Ndio.
Alafu sifa ya tatu, maono lazima ukimwambia mtu ayashangae, aone kama hayawezekani.
Aone iwe ndoto fulani vile.
Yaani aone kwamba ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Kama tunavyosema usafiri masaa 24, tunaona sasa utakuwa 24. Je, likipata pancha masaa 24, je, dereva akiendesha spidi 200. Sasa kwa mtu mwenye maono inavyokuja hoja kama ile inaleta majibu ya hivyo vitu vingine vyote.
Ndio.
Ina maana kutakuwa kuna aina ya mabasi, kama mtu ana mabasi mabovu au machakavu, yanakuwa limited kwamba basi hili litaoperate mwisho saa 12
Basi bovu chakavu halipaswi kuwa barabarani.
basi. Kwa hiyo hilo bovu moja lisije likamdiscourage mtu ana mabasi 500. Tena leo nimesikia kuna, nimpongeze pia afande RTO wa Arusha.
Kuna basi moja limekutwa abiria 34 wameketi, 67 wamesimama, alafu idadi kadhaa watoto wale waliopakatwa na vitu vingine ambao hawakuweza kuhesabiwa.
67.
Kuna more than 100 passengers in the bus.
Ndio.
Sasa sijui hilo basi ni kama haya, kwa sababu hata la mikoani haliwezi kupakia zaidi ya abiria 65 yale ya kizamani 3x2.
Ndio.
Sasa hilo sijapata uhakika lina carrying capacity ya kiasi gani, ndio maana nimenyamaza, lakini kwenye 100 bado nashangaa.
La aina gani? Ndio.
Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo, hivyo vitu havifai. Alafu na afande alienda mbele zaidi, anataka kuudili na mmiliki. Unajua mmiliki unaweza ukawa na mabasi zaidi ya 1000 au 500 au ngapi. Tuchukulie hawa watu transporters wakubwa, hata basi hajui lilipo au hata ya serikali. Kiongozi mkubwa wa serikali anaweza akajua gari gani liko sehemu gani na linafanya nini kwa by that time. Sio, yani unapokuwa unaangalia hivi vitu, hakikisha kwamba wewe unadili na hilo basi, registration namba yake na huyu anayeliendesha, yani ifike pale, kwa sababu huyu mmiliki wa basi vitu vingine vinakuwa out of his or her sight, viko nje kabisa ya level ya focus ya macho yake.
Yeah, sawa. Kwa sababu yule aliyenacho kwa wakati ule ndio kwa kweli ndio nini aliyenacho ndio anajua hasa kiko katika hali gani wakati ule.
Umeona? Ndio.
Kwa hiyo katika jumla yake bado tunarudia kwenye mitizamo ya kiuchumi kwa mlaji, kwa maana mtumiaji wa hii huduma ya usafiri, yani sawa, sisi ndio tumetaka vile, na bila shaka wenye mabasi kwao ni neema imekuja, si ndio?
Sasa pale kuna two ways.
Lakini
Inaweza ikawa neema kama wata fulfill zile requirements
wakitimiza masharti.
za kileseni. Zinaweza zikawa ni mbaya kama walikuwa wanaendesha hiyo shughuli kiholela bila kufuata utaratibu, kwa advantage ya wakifikiri kwamba itakuwa ni usiku watajifanyia wanavyotaka. Haiwezi kuwa. Kwa hiyo ni kwa wale wale ambao tu wako makini.
Ni kweli.
Kwanza abiria wataongezeka, watatamani sasa kusafiri sehemu ambayo alitaka kumtuma mtu anapewa taarifa sio za kweli na nini, mtu anapenda kwenda kusafiri yeye mwenyewe. Kwa hiyo pale ina maana serikali itapata mapato, ajira kwa madereva wazuri itaongezeka, wanaouza mafuta na vipuri, kila kitu kitakweza kukaa sawa, na sisi wasafiri yale masaa yetu tutayafanya kwa faida. Ina maana kama kuzika msiba hautakuwa mchungu zaidi. Kama mtu ameshafariki anataka kuzikwa Jumapili, azikwe Jumapili. Unaposema azikwe Jumatatu, hao waombolezaji waliotangulia watahitaji kula, watahitaji kunywa, mwingine anaweza akaugua. Kwa hiyo tunafanya vitu hatuwezi kufanikiwa yani mimi naita kuahirisha. Yaani mimi sijajisomea, sijajiandaa kufanya mtihani, alafu naahirisha. Kwa hiyo hata nikiahirisha, nisiposema nikajisomee sasa ili niweze kufulfill, hata ukisema njoo ufanye baada ya miaka, naweza nikapata sifuri kabisa. Kwa hiyo hii ya kusema usafiri tu uwe masaa 24 ni jambo la kupongeza na kuliunga mkono, na nyinyi wataalamu mnatakiwa muingie, mtoe ushauri na kujaribu kuonyesha kwamba ni fursa kwenye usafiri.
Sawa.
Uwe na basi zuri linaweza likawa lina vyoo ndani, nauli sisi wasafiri wala hatuna tatizo.
Na hiyo lilikuwa lingine swala la vyoo na nini.
Wala hatuhitaji kwenda kuchimba dawa usiku alafu mtu aliwe na fisi. Ina maana hata kuchimba dawa tunatakiwa tu hapa hapa ulivyoikuta kwenye hiki kituo cha mafuta, ili kituo cha mafuta kiweze labda kupasishwa, na vitakuwa na vituo vya mafuta maalum.
Hiyo tulishakataa tangu enzi za Dr. Mwakyembe nadhani.
Nimeandika hilo pendekezo, kuwe na vituo vya mafuta maalum kwa ajili ya haya mabasi, vyombo vya usafiri.
Andiko.
Ina maana basi likiingia pale kunakuwa kuna toilet za watoto, kuna toilet za wasiojiweza, watu wenye mahitaji, alafu kina baba na kina mama zinapasishwa. Alafu basi aliweke mafuta lita 4, profesa, basi linakula mafuta lita 250, lita 300.
Sio kwenda kwa kidumu.
Ina maana sales zake ni kubwa. Ina maana hata mtu kama atakuwa amefocus kulihudumia basi la usafiri, ana mawazo mapana na anapata faida.
Ndio. Ndio.
Lakini kudili na hizi individual car, kuna mabasi mengi, una gari dogo linaweka lita 1, linaweka lita 4, haichangii katika kukua.
Sawa.
Lakini ina maana basi linaingia, kunakuwa kuna hayo yote yanafanyika, ukaguzi, elimu, Basi lenyewe likaangaliwa, wale watu wakapata mahitaji, wasiuze vyakula vibovu.
Sawa, sawa.
Sehemu zingine kikombe cha chai shilingi 2000, vitu gani? Hawa wasafiri pia sio watalii. Tuliwe kuzungumza hapa, nilitetea sana.
Ndio.
Sio watalii, ni watu wenye matatizo, ni watu wenye nia ya kutaka kujikwamua, maanake vinginevyo wangeenda airport. Ukimwona mtu ameenda stendi, muhurumie na msaidie sana. Hata sisi kutoa elimu saa nyingine tunapeleka stress. Mtu kafiwa, mtu kaibiwa, mtu katoroka kazini, amedanganya, umezungumza hapa, alafu unafika pale unaanza abiria ukipanda kwenye basi. Hizo ni mbinu zilizopitwa na wakati. Tunatakiwa tuende kidigitali, zile skrini mle ndani, dereva anavyoanza labda kilomita 2.
Turudi kwenye mada na tumake tunamalizia katika masuala ya masaa uchumi wa masaa 24 na kwenye hii swala la basi kiuchumi. Kimsingi pia ni vizuri hawa watu wakatambua, na sina kana sheria za kazi, lakini nafikiri mimi sio mweupe sana kwenye sheria za kazi. Kuna tofauti kati ya kufanya kazi usiku na mchana. Kwa hiyo watu nyie sasa nyie mnatetea usafiri. Bila shaka vyama tungekuwa nao mabwana wa madereva, kuendesha gari usiku kiuchumi ni faida, kwa sababu nafikiri anapaswa kupata malipo fulani ya ziada.
Ndio.
Sasa inanihatarisha, inaniwekea hatari pale. Madereva sikatai kuendesha mchana, waseme waendeshe usiku kusudi wapate fedha za ziada, au wasije wakafanya day waka fulani usiku wanaendesha, mchana wanaendesha, wakachoka, sisi abiria tukapata ajali.
Mimi nitatoa wazo. Mimi nimeajiriwa kwa muda mrefu kidogo. Pia sio mtaalamu sana wa masuala ya sheria za kazi, lakini kitu kikubwa tu kwa mtu anayeomba kazi ya udereva, ye kazi yake ni kuendesha gari.
Na tunaelekea ukingoni. Ndio.
Ina maana sasa kama ni mwajiri wake anaweza akaangalia kama si anatoka nje ya mkoa, sijui kama atafanya na masaa ya ziada. Hizo calculation zao zitakuwepo, na kuna sheria kana kuna wizara kabisa inadili na masuala ya haki za wafanyakazi na ajira.
Ndio.
Wale sasa wataintervene pale kuhakikisha mikataba ya hawa watu. Hilo jambo la kusema mimi umenipa gari, mimi nikalitoa hapa mpaka Mlandizi, nikampigia simu rafiki yangu nikampa, hilo pia ni kosa. Kwa sababu mwenye basi anatakiwa awe na mkataba na aliye huyo dereva ambaye amemwajiri, na kunakuwa kuna nakala zinakwenda mpaka kwenye mdhibiti wa usafiri. Kwa hiyo hatutegemei kuweka utaratibu huu ambao sio rasmi.
Okay. Sawa sawa. Nashukuru Francis. Na hapa unaona tunachokoza kwenye upande wa mabasi, lakini kimsingi kwa kweli mtizamo mkubwa wa kipindi hiki ni masuala la uchumi wa masaa 24. Na ni jambo ambalo binafsi nilitaka kuliandikia hapa, nimepata nafasi ya kulisemea kwamba ni mjadala, ni swala mjadala. Je, tuwe na uchumi wa masaa 24? Sawa, kwenye basi pengine masuala ya basi tutaona, lakini kama tulivyosema kwa kweli itakuwa ni mabasi tu, itabidi na karakana, itabidi pengine na mabenki, itabidi na vituo vya mafuta na kadhalika na kadhalika. Lakini kutoka hapa inabidi tuwe na mjadala mpana zaidi. Je, uchumi wa masaa 24 uishie tu hapa au tuende mpaka Kariakoo pale nikute masaa 24, niende Tandale nikute nafanya kazi masaa 24, niende shule zifanye kazi masaa 24, vitu kama vile. Kwa hiyo tulichoanzisha kwa kweli kinaonekana kidogo, lakini ni mjadala mpana zaidi. Wenzetu akina ITV hapa kuna time nafikiri ikifika usiku vipindi vinajiendesha vyenyewe. Nafikiri anakuwepo mtu mmoja sijui wawili wana vile vipindi vya usiku ukivitizama, unaona kabisa hamna mtu pale.
Ndio. Lakini hakuna ile kipindi labda unaona zile tu imekatika chenga chenga tu.
Kwamba imekatika, ni utaratibu wanafanya. Kwa hiyo pengine uchumi wa masaa 24 ni jambo zuri kimsingi, kwa maana hiyo ya kwamba unakuwa na ule muda wa kufanya miamala, wa kufanya kazi, wa kuzalisha mali, kupata mapato, kuingiza kodi za serikali na zisizo za serikali kuu na za serikali za mitaa na kadhalika, muda unakuwa umeongezeka. Kusema kweli, niliwahi kwenda mahali fulani sitapataja, saa 12 kila kitu kimefungwa, maduka yamefungwa, hoteli zimefungwa. Kama kuna kuwa bored tunasema, kama kuna kuchoka ilikuwa ndio siku hiyo. Yaani ule muda umemaliza kazi zako saa 12, sasa unataka unyoshe nyoshe miguu.
Labda unataka sasa profesa, unataka M-Pesa labda uweke pesa kidogo au uweze kupata huduma accommodation, kununua vocha na nini, hakuna.
Kila kitu kimefungwa.
Na mimi kuna wakati nilikwenda field nilishindwa kununua mafuta haya ya gari.
Ilibidi kwa kumalizia. Ndio. Ndio. Ndio.
Kaambiwa wanauzaga mwisho saa 12, sijui kituo hakina umeme.
Aha.
Yaani ukajikuta gari zima nini, ikabidi hapo kuweka viti na kulala au kutafuta mafuta sehemu nyingine yanaletwa na yenyewe kwa kusafirishwa na unayapata kwa gharama kubwa.
Na kulala. Mbali. Kwa kukosa uchumi wa masaa 24, hapa nazungumza masaa 24 na hapa ni mwisho kabisa utafikia. Iliwahi kwa wakati fulani kwenda, yani kuendesha kutumia tuseme taxi kwa mfano, kukodi ya shilingi 30,000 kwa ajili ya kwenda kula chakula cha shilingi 5,000. Kwa sababu yale mazingira tuliokuwepo pale karibu, uchumi haukuwa masaa 24 ulishafungwa. Si unaona? Ndio tunazungumza.
Nashukuru. Kwa hiyo kama leo kama kawaida, mada moto moto, muda kidogo, vijana kule wananiambia muda umekwisha, ndio hivyo. Kwa hiyo ndugu watazamaji, leo tumejadili jambo ambalo kiasi fulani ni jipya, swala la uchumi wa masaa 24, tukitumia mfano wa masuala ya mabasi sasa kuruhusiwa kufanya kazi kwa saa 24, na swala pana kabisa la kimsingi na kimjadala, pengine litakuwa hata la kisera na kisheria kwa mbele ya safari. Je, chumi zetu hizi zote katika sekta zote tufanye kazi masaa 24? Twende sokoni masaa 24, twende supermarket masaa 24, mashule masaa 24, au tutumie kama unavyosema Mungu alivyosema, kukawepo giza akaliita usiku, kukawepo mwanga akaita mchana. Francis, nashukuru sana.
Asante sana Profesa kwa tumebadilishana mawazo.
Nashukuru sana. Yeah.
Najua yatakuwa yana tija na yatakuwa na faida kwa taifa letu.
Tunashukuru.
Asante sana.
Ndugu watazamaji, tunashukuru kwa kipindi cha leo, na kama kawaida kipindi chenu kimeletwa nami Prosper Ngowi, profesa wa uchumi, mtaalamu wa uchumi na biashara katika Chuo Kikuu Mzumbe, na karibuni tena katika vipindi vyetu vijavyo vya uchumi na biashara kwa maendeleo ya uchumi wa mama Tanzania. Asanteni sana. Mgeni wetu alikuwa Bwana Francis Mugasa.
Asante sana Profesa.
Rastaman.
Nashukuru sana.
Peace.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.